Bado tupo nchini Kenya kwa sababu hii ni Afrika na Afrika yetu inatuhusu sisi sote, na ndio maana mara nyingi sana nasema tuombee amani, hasa mataifa ya Afrika, kwa sababu unajua kunapotokea maandamano kama yalipotokea Kenya, ni baadhi ya watu wamepoteza maisha na baadhi ya watu wamepoteza mali na baadhi ya watu ninaamini wamepata ulemavu wa maisha, na hii yote ni kwa sababu ya basi hivyo tu kuwa kunakuwa hakuna usikivu sana wa mamlaka zinazokuwepo madarakani. Na kwa bahati mbaya sana ni Afrika ndiko ambako watu wakiwa madarakani huwa wanajisahau, na kwa sababu angalia hasa huku kwetu Afrika, hii ni tofauti na kwa wenzetu kule huko Ulaya na kwingine. Yaani mtu akiwa madarakani, nyinyi mnatakiwa muwe mnamwambia au mnamsifia. Yani hata akifanya wajibu ambao ni wa kwake, nyinyi mnatakiwa mmwagie sifa. Sijui kama unanielewa. Kuna kiongozi mmoja Afrika miaka ya 2005 kule, sintataja nchi, lakini alipokuwa amefanya mambo mazuri akasema, mbona nimefanya mazuri hamuongei? Wananchi wale wakamwambia kuwa tulikuchagua ufanye mazuri, hatukukuchagua ufanye mabaya, kwa sababu ungefanya mabaya tungeongea, kwa sababu ndio maana tumekuchagua. Lakini imekuwa ni tofauti. Badala ya huyu hawa wanasiasa wawashukuru wapiga kura wao kwa sababu ndio wamewapa maisha na kula, lakini natakiwa hawa wapiga kura ndio waanze kuwashukuru wanasiasa. Nafikiri unanielewa nikiongea hivyo. Yani ndivyo hivyo. Sasa tutamshukuru mtu ambaye ametumia fedha zake za mfukoni kwake, lakini ni mtu amechukua fedha hizi amepeleka kwenye maendeleo, lakini bado anataka mumshukuru, mumuimbie mapambio. Na kwani wakati unaomba kura ulisemaje? Sasa hili ndilo tatizo ambalo linakuwa linatokea huku Afrika. Kwa mamlaka hizi zinaposhindwa sasa kukidhi mahitaji ya raia, matokeo yake ndio haya sasa yanayokuja kuleta maandamano. Kwa hiyo ndio mi ningewaomba sana viongozi wa Afrika katika hili, hebu wajaribu kutafakari, wajaribu kujiuliza, wajaribu kuangalia kuwa je, tunawafanyia nini sasa wananchi? Nimeongea hivi kwa sababu ya mambo ambayo yameendelea pale kwa ndugu zetu pale Kenya. Hatupendi kuona yanaendelea vile, na hatutaki kuona tena damu zikiendelea kumwagika pale Kenya. Lakini sasa ndivyo hivyo, ni nature, kwa sababu inapotokea watu wakaanza kuikataa na kuipinga serikali yao iliyoko madarakani, ni kitu hatari sana, kitapelekea mambo kadha wa kadha kutokea kama vile hasara, na hasara hizi zinaweza zikawa ni za vifo. Tumeona namna ambavyo watu kule wameweza kuzikwa na kumekuwa na misiba mbalimbali pale Kenya. Sasa hawa Gen Z au Gen Z tunaiwaita hivyo, wamesema kuwa maandamano yataendelea tena. Sasa sijajua hali itakuwaje pale kwa ndugu zetu Kenya. Wamesema maandamano yataendelea, na wao wamesema hivi, siku za haki, maana hatutasamehe wala hatutasahau. Na katika maandiko lao waliloliandika, nitaomba nikusomee hapa. Andiko lao wameandika hivi: saa 28 hadi 4 Julai 2024, licha ya maandamano yetu ya amani mnamo Juni 25 na tarehe 27, lakini Rais William Ruto aliamuru polisi kuwafyatulia risasi waandamanaji wasio na silaha na kusababisha vifo hivyo vya kusikitisha. Ingawa kuna taarifa zinasema kuna waandamanaji walionekana wana silaha huko kwenye maandamano. Anasema polisi kuwafyatulia risasi waandamanaji wasio na silaha na kusababisha vifo hivyo vya kusikitisha. Zaidi ya Wakenya 30 wasio na hatia wakiwemo madaktari, waandamanaji na waandishi wa habari. Vikosi vyake vilisababisha machafuko zaidi huko Githurai na Rongai ambapo zaidi ya watu 20 maisha ya watu 20 yalipotea. Kwa kushangaza, katika hotuba yake alishindwa kukiri upotezaji huu mbaya wa maisha kwa ukweli na hakuchukua jukumu lake kwa vitendo vya serikali na kusonga mbele. Wanasema haki lazima itawale.
Amewahi alijidhihirisha kuwa hafai kama Mkenya na alishindwa na mamlaka yake ya kikatiba kulinda watu wa Kenya. Hatutalegea hadi William Ruto ajiuzuru bila masharti. Anasema wiki ya kwanza warm up, Ijumaa Juni 28, tembelea majeruhi wetu, tuomboleze ndugu zetu waliouawa na dada zetu. Tunasimama pamoja na familia zao na wapendwa wao. Jumamosi tarehe 29 Juni tunachapisha mabango yenye nyuso za waafu wetu waliokufa. Waache wasisahauliwe, washike kila mahali kwenye mitaa na barabara zetu. Jumapili tarehe 30 Juni waondoe wanasiasa makanisani. Usiruhusu yeyote mwanasiasa au Ruto kuzungumza katika kanisa lako. Tutazingatia muda wa kimya kwa dakika 5 kwa wenzetu waliouawa. Wameendelea wakasema Jumatatu Julai, ambayo ndio leo hii tarehe 1 mwezi wa 7, sema tunachapisha mabango yenye nyuso za polisi wetu wauaji, wabunge wasaliti na mawakala wa serikali, washike kila mahali, kila mmoja mahali. 5, yani Jumanne tarehe 2 Julai, likizo ya umma. Wakenya wote wenye umri katika mshikamano utachukua barabara kuu zote nchini na kukaa chini, yani watakaa chini katika maandamano haya kwenye barabara kuu, yani hawataandamana kutembea, wataandamana kukaa chini. Na anasema hivi, Jumatano Julai 3 tutabainisha miongoni mwetu ambao ni maafisa wa polisi, wabunge na mawakala wa serikali mahali wanapoishi, hujificha na kutoa taarifa. Hiyo ni Jumatano. Alafu wakasema Alhamisi Julai 4, ambayo itakuwa ni siku ya Alhamisi, amesema likizo ya umma tena yote wa Kenya wa rika zote katika mshikamano watatumia barabara kuu zote nchini na kukaa chini. Wakamalizia kwa kusema Ruto must go. Sasa ndio mambo yanayoendelea katika taifa la ndugu zetu Kenya. Hawa Gen Z inaonekana bado wana nia ya kutaka kuendelea kuandamana, maana wamesema haki lazima ipatikane. Wamesema we will not forgive and forget, ndicho walichokiongea. Ndio maana wamesema hatutasamehe wala kusahau yaliyotokea na yaliyojiri, kwa sababu kwenye hotuba ambayo Rais wa Kenya Mheshimiwa William Ruto aliitoa, wao wanadai kuwa hakuongelea swala la kusema kuwa hawa waliokufa au hasara iliyopatikana kwa hawa ndugu zetu ambao wameondoka duniani, ili rais hakuli address. Kwa wao walidhani kuwa labda ataongea na kusikitika, lakini hakusema hivyo. Ila matokeo yake tutakumbuka, ambao wamefuatilia ile hotuba, alisema kuwa sasa atapeleka jeshi nchi nzima kwa ajili ya kusustain peace. Maana kunatakiwa kuwe na peace and stability pale nchini Kenya. Kwa amesema atapeleka hiyo kwa ajili ya kufanya nini? Kuweka amani ili amani iweze kuwepo pale Kenya. So hicho kitendo hasa waandamanaji wanakichukulia ni kama kitendo cha uvunjifu wa amani, kwa sababu raia wako huwezi ukawapelekea jeshi. Ndo Gen Z wanavyokichukulia hicho kitendo. Kwa ndo maana nikasema ndugu zangu, ni mimi kazi yangu hapa ni kuwachambulia mambo na matukio yanayoendelea huko na ni kitu gani ambacho Gen Z wamekiongea. Ndio maana tunasema je, kwa sababu nimekuambia pale mwanzo kuwa wamesema our non-negotiation demands to William Ruto. Sasa je, hizo demand zao ambazo wamesema ni non-negotiation demands, je, wataweza kuzidi nguvu ya serikali au itakuwaje? Kwa sababu watu wanasema kuna nguvu ya umma, nguvu ya waandamanaji, ndicho ilichokiongea. Lakini tumeona matokeo kwenye baadhi katika maandamano ambayo wanaandamana, kwa sababu jambo la kwanza ilikuwa ni mswada ambao ulitakiwa upelekwe kwa rais ili rais ausaini ili iwe sheria kwenye tozo, na tozo hizi ni kwenye mkate na mambo mengine. Kwa hiyo tuliona kuanzia pale basi rais akasema sintasaini tena. Kwa hiyo hiyo inaonekana ni nguvu ya umma imefanya kazi. Sasa je, kwenye haya ambayo wameweza kuyaorodhesha, kwa sababu wamesema we need our new Kenya, wamesema wanataka Kenya mpya ambayo Kenya hii itajali usawa wa kila mtu na kupunguza posho kabisa za wabunge. Wabunge waende bungeni wakiwa wanajua kuwa wanafanya kazi ya umma ya kujitolea na sio hiyo ambavyo namna ilivyo. Kwa hiyo mi nasema kwa sababu mimi ni Mkristo, lakini tuna ndugu zetu Waislamu. Mimi nasema tuendelee kuwaombea ndugu zetu Kenya, Kupatikane solution, kupatikane suluhu ya kudumu ili maandamano haya yasiendelee, kwa sababu ni hasara inayotokea huko nchini Kenya. Asanteni sana ndugu zanguni kwa kuendelea kunifuatilia. Asanteni.